Miaka ya nyuma kidogo ni kwamba Seven Mosha alikuwa ni manager wa Alikiba. Then baada ya kuondoka Seven Mosha, Alikiba akamsign manager Aidan kuwa ndo manager wake mpaka sasa hivi. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram na Twitter ameweza kupost, anasema Alikiba ameachana na manager wake ambaye ni Aidan. So it means kwamba kauli ya Mwijaku inamaanisha Alikiba ameachana rasmi na Aidan kwenye management. It means kwamba mkataba maybe umeisha whatever, lakini mkataba ndo hivyo tena. Aidan sio meneja tena wa Alikiba. Na kitu ambacho kinazungumzwa ni kwamba Mwijaku anasema ye yuko ready kwa ajili ya kuwa manager wa Alikiba, lakini tusikilizie tuone tamko la Alikiba litakuwaje. Lakini kabla ya chochote kile ni kwamba tunaweza tukamvutia waya hapa hapa pia meneja Aidan ili aweze kuthibitisha, je, ni kweli yeye na Alikiba kila kitu kimeishia hapo au vipi? Meneja Aidan, yes bana, namba yake ninayo hapa ili tuweze kupiga naye story kidogo tuone je, kweli yeye na Alikiba wameweza ku break up mkataba au vipi?
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika.
Meneja Aidan bana anakata simu au vipi? Ya tumcheck kwenye namba nyingine ili tuone kama anaweza kufanya jambo lolote.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba.
Yes bana, meneja Aidan apokei simu. Lakini kwa kauli ya Mwijaku vipi? Unadhani anatosha kuvaa viatu vya umeneja kwa Alikiba au unaona kabisa Mwijaku kama hawezi kuwa meneja wa Alikiba? Anyway, bana, tukutane kwenye uwanja wa comment, utakuwa umetisha kinoma. Bana, mimi naitwa King Ziva, hii ni BT Big Tune. Yo, what's up? Tumeona tracklist ya Davido ameweza kuachia tracklist ya albamu yake ambayo anaenda kuiachia hivi karibuni. Albamu inaitwa 5, ni albamu ambayo inaonekana ina tracklist ya ngoma 17. Kuna vichwa kadhaa ambavyo vimeshirikishwa kutokea Afrika na nje ya Afrika, lakini good thing ni kwamba humu ndani kuna YG, lakini pia kuna Chris Brown, moja kati ya majina makubwa sana top top level kabisa worldwide, so itakuwa noma sana. So far tunakumbuka pia ile ngoma ya Sensation ambayo alimshirikisha Chris Brown pia, lakini pia tunakumbuka Chris Brown amewahi kufanya naye pia ngoma kadhaa, Blow My Mind tunakumbuka, lakini pia tuliona akifanya collab na Meek Mill. Lakini niwakumbushe tu, hii ni albamu ya 5 kwa Davido kuiachia kama akifanikiwa kuiachia au vipi? Lakini records zinaonyesha kwamba mpaka sasa hivi ana album 4 kabla ya kuiachia hii album, lakini pia ana EP moja, lakini pia ana jumla ya ngoma 103 ambazo ameziachia kwenye career yake ya muziki, ambapo albamu yake ya kwanza aliiachia mwaka 2011 ambayo inaitwa Omo Baba Olowo, ambayo ni album iliachiwa mwaka 2011. Kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 19. So mpaka sasa hivi 2025 bado anaendelea kufanya vizuri na ni moja kati ya magiant wasanii ambao wanafuatiliwa sana kwa upande wa Afrika. Davido moja kati ya wasanii ambao ni good challenger kwa wasanii wenzie, akiwa ni msanii ambaye hachuji kabisa, lakini pia ni moja kati ya wasanii wa kuangaliwa zaidi kwa sababu katika top 3 au top 4 ya wasanii wakubwa kutokea Afrika, jina la Davido lazima litokee hapo kati, si ndio? E bana, kinyamwezi sana. Sasa Davido bana hajashirikisha wasanii kutokea Afrika Mashariki, na tukirudi nyuma kidogo ni kwamba aliwahi kufanya kolabo na msanii kutokea Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, lakini baada ya ile remix hakijatokea kitu kingine tena. Lakini tuliona pia alizungumza mwaka jana kwamba kufanya na kolabo na wasanii kutokea Tanzania watu wanaleta sana maneno, so kuna uwezekano hapendi tena kufanya ngoma na msanii kutokea Tanzania.
Japo tumeona alifanya collab na Dayna Nyange, ngoma ambayo haikwenda viral, ngoma ambayo haikufanya poa au vipi? I don't know ni kitu gani kili happen, lakini Davido ni moja kati ya wasanii wakali sana kutokea Afrika au vipi? Yes bana, stay tuned kwa ajili ya kusikilizia hiyo album ya tano ya Davido ambayo inaitwa 5. Itakuwa kinyamwezi sana. I think kama ni fan wa Davido utaenjoy kuona hicho ambacho kita happen au vipi? Yes bana, mimi naitwa King Ziva and this is how we do ndani ya Entertainment Stories BT.